Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni Sport Info, stories za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Update mbalimbali, vitu ambavyo vifahamu. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Kitu ambacho unabidi ufahamu ni kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania msimu huu imeingiza timu mbili kwenye hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya Simba na Yanga kufika hapo, na sasa zinasubiri kupangiwa tu wapinzani wao ambao watafuana nao kwenye hatua hiyo ya robo fainali CAF Champions League. Hata hivyo kuna wachezaji wa Simba na Yanga ambao ni mara ya kwanza kufika hatua hiyo, na hapo Simba imeipiga bao Yanga, kwani mastaa wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari wamewahi kufika hatua hiyo ya robo fainali kwenye mashindano ya CAF Champions League. Katika kikosi cha kwanza cha Simba chenye wachezaji 29 ni nyota 12 pekee ambao kwa mara ya kwanza kufika hatua ya ligi ya mabingwa, hatua hiyo ya robo fainali. Yanga ambayo ina wachezaji 27, wachezaji 25 wamefika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, na maana wachezaji wawili tu ambao hawajafika hatua ya robo fainali. Kwa Yanga ni makipa Djigui Diarra, Metacha Mnata, Abu Twalib Msheri, mabeki Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, Gift Fred, Ibrahim Abdallah Bacca, Joyce Lomalisa na Kouassi Yao. Wote ni mara ya kwanza kwao kufika hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Wengine ni viungo Salum Abubakar, Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya, Shekani Ibrahim, Farid Musa, Dennis Nkane, Skudu Makudubela, huku washambuliaji wakiwa ni Joseph Guede, Clement Mzize na Kennedy Musonda. Wote hao hawajawahi kukanyaga hatua ya robo fainali. Hata hivyo viungo ni Jonas Mkude na Augustine Okrah, wao ndio pekee ambao wachezaji wanaocheza kikosi cha Yanga msimu huu wamefika hatua ya robo fainali. Tena walikuwa katika klabu ya Simba msimu uliopita, Mkude akiingia mara tatu akiwa na timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Simba, makipa ni Ayubu Lakred na Hussein Abel, mabeki ni Che Malone Fondoh, Hussein Bakari Kazi, viungo ni Babacar Sarr, Abdallah Ismail, Ladack Chasambi, Edwin Balua, Salehe Karabaka na washambuliaji wapo pa Omar Jobe, Fred Michael na Willy Onana ndio kwa mara ya kwanza kufika hatua hiyo. Wengine 17 waliosalia kikosini hapo tayari wamefika katika hatua hiyo ya 16 wakiwa na Simba, huko Fabrice Ngoma akifika mwaka 2022 akiwa na Raja Casablanca ya pale Morocco. Lakini kwa sasa fahamu kwamba Simba na Yanga zinasubiri kujua zitakutana na timu zipi kwenye hatua ya mtoano, yani robo finali ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga ina asilimia kubwa kukutana na moja kati ya timu hizi, Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas, Petro de Luanda, huku Simba yenyewe ikiwa inaweza kukutana na Al Ahly ya Misri, Mamelodi pamoja na Petro de Luanda ya pale nchini Angola. Kutokana na wachezaji wa Simba wengi kuwa na uzoefu wa kufika hatua hiyo mara kadhaa, yani ya robo finali 16 bora ligi ya mabingwa barani Afrika, unaipa Simba advantage kubwa sana ya kwenda hatua ya nusu finali kutokana na uzoefu ambao wako nao. Mara kwa mara wachezaji wao wamekuwa wakiingia hatua hiyo ya robo finali, kutofautisha na Yanga ambayo labda kwa mara ya kwanza idadi kubwa wachezaji katika kikosi cha wachezaji 27, wachezaji wawili pekee ndio ambao wamewahi kuingia hatua hiyo ya 16 bora kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mandhari nzuri, mabweni ya kisasa. Mbali na hapo, Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa na weledi katika ufundishaji wa masomo ya sayansi, biashara na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School Ni shule ambayo pia inatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, vyote wakiwa wanafundisha. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.